Ngoja kwanza.
Kwani anifanyie hivyo?
Ngoja kwanza, nimekufanyiaje? Nimekufanyiaje dada? Eh bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges contents, kipenzi cha waaminifu kwenye mahusiano, lakini kiboko cha wasaliti wote kwenye mahusiano. Siko peke yangu, niko na Mu Talent.
Aka msanuaji.
E bwana, kuna brother leo alituita tuje huku maeneo ya Mikocheni, na hapa niko Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania, sehemu ambayo kwangu binafsi sio sehemu ambayo natembeleaga tembeleaga.
Hizi sio pande zetu kabisa za kujidai kaka.
Jamaa akasema tufike, na hapa ni sehemu ambayo alituelekeza tumsubiri, na sisi tumefika. Tulimwambia tutashuti, akasema hakuna shida, shutini, nina jambo kubwa kwa ajili ya Valentine's Day kwa mpenzi wangu, yani kwa mpenzi wake yeye.
Ndio
Jamaa tumjui, hatujawahi kumuona, lakini kwa kuwa sisi tumezoea kukutana na watu tusiowajua, tumekuja kufanya kazi.
kabisa.
Nini kinaendelea sisi hatujui, lakini yeye anasema ana surprise special. Mtazamaji wangu tulia hapo hapo, najua sikuboi na spoi, tulia.
Na za ndani kabisa huyu mwamba ametoka nje za nchi.
Jamaa alikuwa Canada na alinitafutaga kitambo tangu yuko Canada.
Ndio.
Ehe, sasa hivi ameingia Bongo, akaniambia nataka nifanye kitu na wewe. Nampigia jamaa.
Mvutia koma
Alo bosi.
Halo?
Samahani mkuu, tumefika hapa nani hapa sehemu ambayo msema tukutane hapa Bamba Tata.
Ah, okay, sawa.
Sasa sijui tu mwelekeo ni wapi sasa, sijui tukusubiri hapa hapa.
Sawa sawa. Ah, ya nisubiri dakika chache tu nitakuwa nishafika hapo.
ni bambata
Basi hamna shida, sawa bosi, tunakusubiri.
Ah, niko njiani.
Sawa, asante bosi.
Haya.
Bana, huyu ndio tajiri yetu, tunamsubiri. Mimi kwangu kila mtu ni boss.
kabisa.
Valentine's Day ni leo usiku, ni kesho.
Yaani ni kesho ila ni usiku huu.
Ni usiku wa leo saa 6. Brother ametuita akasema vaeni vizuri mpendeze na jambo kubwa.
Kama unavyotuona nimewaka bwana.
Bana mtazamaji, brother ni huyo hapo nyuma ndani ya V8 V8. Huyo ana deserve kwenda kumpokea kabla hajafika bwana. Cameraman, angalia usije ukawamulika watu na kamera yetu, mambo yakaharibika hapa.
Kaka ujue ile poa.
Inakuwaje?
Ni aje?
Fresh kama kaa
Bomba.
Poa kama kawaida.
Safi safi.
kiongozi pale. Sawa. Bana,
Mbona mdogo?
Inakuwaje my brother? Kama kaa.
Fresh, uko poa?
Karibu sana.
Safi.
Vipi tajiri?
Shwari.
Karibu sana.
Safi kwema.
Asante.
Karibu sana.
Tukakae kwa pale hivi ndio tulipaandaa hapa hivi. Karibu sana brother.
Jana mdogo pesa nyingi.
Hapa hivi. Usijali dada, hutaonekana dada. Usijali kabisa.
Sogea kwako bosi akae katikati kaka.
Tunazingatia. Sawa. Kani boss kaa hapa hivi. Kaa hapa hivi brother. Inakuwaje?
Fresh ni aje?
Kama umekaa mbali sana sogea kidogo. Kama kaa.
Safi safi.
Fresh brother, inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kaa, karibu sana.
Aise, shukrani nimeshafika.
Unaonaje hali ya hewa ya Tanzania?
Nilimisi sana nyumbani sema kweli.
Unajua kipindi kile unanitafuta kwamba kuna kitu kikubwa nataka tufanye. Nilidhani kama watu wengine tu ambao hawako serious.
Hapana, mimi sio mtu wa kona kona kaka.
Ndio. Kwa hiyo unakaa mitaa hii ya Mikocheni au?
Nimenyoka. Kwa nini unataka kupajua kwangu kijana?
Basi samahani brother. Bana mtazamaji, huyu ndio brother ambaye ametufanya sisi leo hii tuwe hapa Mikocheni kwa Nyerere. Brother ananiambia ana jambo kubwa, surprise kubwa ya kufanya.
Yeah.
Nimkaribishe kwa ufupi atueleze ni kipi ambacho kinaendelea ili mimi na wewe mtazamaji wangu tujue nini kinaendelea, maana hata mimi mwenyewe sijui. Brother aligoma kata kata kuniambia. Karibu brother.
Kwanza kabisa hongera.
Asante sana brother.
Kazi yako inaonekana. Kwa hiyo mimi
Kwa hata ukiwa nje unaona kazi zangu.
siku hizi jamani, dunia iko mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kuanza kuwaza sijui utasikia wapi utapata wapi.
Ndio.
Anyways, nisio na story nyingi sana. Kwa kipindi kirefu kidogo sasa hivi kama miaka 3.5 nimekuwa sipo nyumbani Tanzania. Mimi ni Tanzania kabisa, lakini nimekuwa nikifanya biashara zangu nje.
Ndio. Kwa miaka 3 ulikuwa nje ya nchi.
Nipo yeah, nipo
Mbona Kiswahili bado unakipiga vizuri sana au?
kaka, mimi ni born here here.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine sitakiwi kuigiza kabisa kabisa, yani mimi ni mtoto wa Bongo na Ni ushamba kwenda sehemu fulani afu utirudi nyumbani unajifanya hujui kwenu.
Mtoto hapa hapa Bongomani. Ndio.
Mkataa kwao ni mtumwa.
Kwa hiyo labda uko nje, labda ulikuwa unafanya shughuli gani?
Ana biashara zangu tu ambazo nafanya kule. Si unajua kujitafutia kijana hapa na pale na nini.
Ndio.
Mwisho wa siku nimeamua kurudi nyumbani. Katika kurudi nyumbani kuna mtu wangu wa muhimu sana huko nyumbani ambaye amekuwa ni chachu ya mimi kuwa hivi ninavyoniona leo.
Ndio. Chachu kivipi yani?
Unajua kwenye maisha kijana unatakiwa upate mtu ambaye anaweza kukumotivate kuwa wewe.
Ndio.
Umeelewa? Unaweza kuwa na watu tofauti tofauti, lakini hawajui wewe unataka kitu gani, hawajui wewe una potential gani kwenye maisha.
Kabisa.
Sawa? Kwa hiyo mimi huku na binti, mimi napenda kumuita binti.
Mtoto 2000
Kwa sababu kila siku bado namuona mtu.
mbichi.
Unajua. Kwa hiyo huyo binti bwana amekuwa ni chachu ya chochote kitu ambacho nakipata, mafanikio yangu, umeelewa?
Hongera sana brother.
Naweza kuendesha maisha yangu, siwazi vitu vidogo vidogo. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Nimekuja kumuona lakini hajui kama mimi nipo nchini.
Ah. Kwa hiyo hajui chochote.
Hapana.
Ah.
Hajui.
Yaani umefika hapa una siku ya ngapi mpaka sasa hivi?
Leo ni siku ngapi? Ya tatu eh? Yeah, ya tatu.
Ana siku ya tatu.
Yeah.
Kwa siku ya tatu hajui.
Najua.
Hapana.
Maana yake amewasiliana.
Tunaongea kila siku.
Mara mwisho kuwasiliana lini?
Muda sio mrefu kipindi nakuja hapa.
Mliwasiliana vipi?
Anajua nimelala, niko nyumbani nimelala sasa hivi.
Ah, na sasa hivi ni usiku.
Yeah, anajua nimelala.
Kwa hiyo labda alikwambia kitu gani? Tuambie sisi tujue.
Okay. Jana mfukonyoko sana.
Hamna brother, mimi napendaga tu watazamaji wangu wapate kitu kizuri wajifunze.
Ngoja, ujue mimi huwa sipendi longolongo.
Ndio.
Nilipokuwa nakwambia kwamba huyu binti ni chachu ya mimi kufanikiwa, kuna vitu ambavyo huwa navifanya kwenye maisha yangu, najiona kabisa nahitaji kupush, kupush, kupush ili mradi nifike katika sehemu ambayo yeye mwenyewe anaweza kuwa proud na mimi.
Kabisa kabisa.
Sawa. Sasa nimerudi nchini, nataka nifanye kitu kizuri kwa ajili yake. Na naweza nikakuonyesha tu kidogo, kitu kidogo tu.
Sawa brother, mimi niko tayari kuona.
Kuweza kuamini kama
Sawa. Ah, ngoja wewe.
hutojali.
Hizi ni voice note.
Yeah,
Tunaruhusiwa kusikiliza mbele ya kamera.
of course mbele ya kamera, ila tu usi display jina la mpenzi wangu, unajua vijana siku hizi.
Bwana mtazamaji, brother ametuonesha hizi ni voice note. Anasema mara ya mwisho kuwasiliana na mpenzi wake ilikuwa ni leo. Mpenzi wake anajua yeye amelala, kumbe amekuja kuonana na sisi hapa. Tusikilize kitu gani kilikuwa kinaendelea.
Hello baby, mambo vipi? Umeshindaje mpenzi? Za kazi na imani uko poa. Baby, nimekumisi, nakupenda sana my love, nakutakia usiku mwema baby, nakupenda sana, I love you baby.
Au sio wengine viboko.
Usisahau kusali baby, nakuombea sana mafanikio yako kwenye kazi zako, sijazikuombea baby wangu, nakuombea mpenzi, Mungu akuongoze. Usiku mwema baby. Na imani sina mwenzangu, na wewe pia na uhakika uko peke yako baby wangu.
Ana wivu sana.
Nakupenda sana my love, nakuombea mafanikio mema, nakupenda sana, I love you so much baby.
Ah! Bwana mtazamaji, mwishoni kuna busu. Usinisamee hapo, nimefurahi kidogo bwana.
Ungekuwa ungefanya nini?
Ah, huyo kusema kweli bila shaka binti anaonekana amenyooka sana. Ana mbambamba.
Of course amenyooka kama mimi ambavyo nimenyooka. Kwa hiyo
Sasa ulirudi kwa ajili ya hii Valentine au ilikuwa tu kwenye ratiba yako mwezi huu wa pili utakuwa Tanzania?
kiukweli sababu pia imepita kipindi kirefu na tumekuwa tukiongea sana, nimemiss sana kweli. Na sasa hivi kidogo nimeweza kupata chance ya kuweza kuja, nikasema why not? Kwa nini nisifike?
Kwa upo nchini Canada.
Ya, niko Canada. Yeah.
Kwa hiyo anaishi maeneo gani?
Issue zingine sasa hizo ni personal. Like, wewe jua tu uko mjini hapa hapa.
Ah, basi sawa, samahani brother.
Yeah.
Bosi, mimi naona tusizungumze zungumze sana. Twende kwenye tukio. Unajua mimi kalo hapa.
Sawa.
Kana
Yes, hello. Yes, samahani, nitakurudia. Namalizia kikao kidogo. Yeah.
Ah, kumbe.
Sawa sawa.
Simu nyingi sana.
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Haya. Yeah, ulikuwa unasema?
nilikuwa nasema hivi, kiloo hiki kipo pa pa pa.
Yeah.
Mimi nataka kujua hiko ambacho kimekufanya wewe ututafute sisi.
Mimi nimewatafuta kwa sababu ujue mabinti siku hizi wanapenda kufurahi. Mfurahishe mwanamke wako. Usipomfurahisha mwanamke wako utamfurahisha nani? Kwa hiyo kama unaweza kumfurahisha basi mfurahishe. Kitu ambacho mimi
Ila vijana wanajitahidi kuwafurahisha wasichana, ila wasichana wengi ni wasaliti.
Na bado wanasalitiwa.
Mike kaka.
ujue vijana wengi siwezi kuongelea sana kwa sababu ujue vijana kweli wamekuwa wana mambo yao wanafanya, lakini kaka mimi najiamini.
Yaani kusikia kaka, unajiamini kwa maana gani? Unajua hiyo ndio sehemu ambayo mimi watu wengi nashindwaga kuwaelewa. Alafu mwisho wa siku kinakuja kuumana.
Ujue wewe nikwambie kitu kimoja. Wanasema siku hizi nguvu za kiume ni
Ni pesa.
chambi chambi.
Kwa hiyo unaamini kwamba ukiwa na mamilioni ya pesa huwezi kusalitiwa?
Lakini sasa nataka kuirekebisha hiyo kidogo. Ndio pesa ninazo. Sawa? Lakini haimaanishi mpenzi wangu naenda kumrubuni na pesa.
Ndio.
Nataka nikamuonyeshe jinsi gani nimeweza kupambana kutokana na vile ambavyo alikuwa ananitia moyo. Wewe umesikia? Umeelewa?
Nimesikia ndio.
Kwa hiyo nataka nimuonyeshe jinsi gani yeye, nataka yeye awe proud na mimi, ili yale matunda ambayo alikuwa anayapanda.
Na nina swali brother samahani. Una neno gani sasa kwa vijana wale ambao wanajitoa pia kwa kidogo chao? Unakuta kijana mwingine saidi ya fundi, mwingine fundi seremala, mwingine fundi umeme, anajibana kwa kidogo, anamhudumia mpenzi wake, mwisho wa siku anasalitiwa. Unadhani kwamba wale vijana wanakuwa wanakosea wao?
Hao vijana kwanza, ujue vijana wanabidi upige kazi kweli kweli. Kwa hiyo wanaofanya kazi mimi siwezi kuongelea vibaya. Sababu mimi pia nimetoka huko, mimi sikuzaliwa navyo vitu. Umeelewa? Kwa hiyo inapokuja kutokea swala la kusalitiwa, labda tu sasa na wenyewe wanakuwa hawaishi vizuri na watu wao.
Sikia brother.
Kuna namna kidogo natakiwa
Sawa.
Una uhakika kwamba hautosalitiwa
Mutalenti, ngoja. Brother, umesema umekaa nje ndani ya miaka 3 na
3.5.
unaamini kwamba mpenzi wako huyo ambaye amekutumia hizo voice note nzuri hapo muda sio mrefu hajawahi kukusaliti?
Yeah, I'm very sure.
Kabisa brother.
I'm very sure.
ndani ya miaka 3.
I'm very sure.
Na wewe hujawahi kumsaliti?
Mimi nimenyoka kaka.
Kwa hiyo kila mtu yupo sealed. Wewe upo sealed kama ulivyokuwa mara mwisho umekutana na mpenzi wako, na mpenzi wako yuko sealed kama mara mwisho alipokutana na wewe.
Vijana wana maneno sana.
Maneno. Tuambie tu boss, tuweke wazi.
Mimi nimenyoka.
Una haja za kimwili boss tajiri.
Ni kweli, ni kweli, lakini ukijua kitu gani unakitaka huwezi kuwa na pupa. Maisha kwanza, na mapenzi yapo. Umeelewa?
Brother amenyoka sasa.
Yeah.
Sasa kitu gani ambacho tunaenda kufanya? Maana tuambie una special surprise kwa mpenzi wako. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunataka. Tuende tukaone namna unavyopendwa kwa uhalisia. Sio theoretically, tunataka tuone practically.
Oh, brother Kiingereza yuko.
Nimekuwa na wazo la kufanya kitu kizuri, lakini kwa bahati mbaya sana naona kila nitakachokiwaza naona kama hakimtoshelezi mpenzi wangu. Kwa hiyo niko dilema mpaka sasa hivi sijajua nifanye kitu gani kwa ajili yake.
Sikia brother. Kesho si Valentine. Sasa hivi ingawa japo usiku lakini bado maduka hajafanyaje? Maduka hajafungwa. Tunaweza tukamnunulia viatu au sio kaka?
Nguo, visimsimu, simu labda.
Nguo. Simu mpaka labda. Yaani viatu, nguo afu tukapeleka. Sisi ndio shughuli zetu hizo.
No.
Ndio akapendeza.
Hivyo ni vidogo vidogo ambavyo yeye mwenyewe anavimudu kwa vitu ambavyo namfanyia. Sababu hizo vitu kama nguo, viatu ni kitu ambacho huwa nampa almost kila mwisho wa mwezi anaenda kununua vitu na nini. So sidhani kama inaweza ikamtosha.
Lakini kuna nguo za bei, nguo za bei zile tunazungumzia zile nguo quality.
Brother ana neno hapa, ana neno.
Ni kweli, ni kweli.
Sidhani kama nguo inaweza ikawa ni zawadi.
Nguo ni zawadi brother, usifanye hivyo.
No, namjua shemeji yangu, namjua brother. Mimi nadhani anataka kufanya kitu zaidi ya hicho mnachofikiria nyie.
Sasa kitu gani sasa tunafanya labda? Maana muda unatuacha, muda sio rafiki. Tuende huko tukamuone shemeji, mtazamaji.
Yaani nguo sio zawadi.
Kaka, dunia kila mtu ana uwezo wake. Ehe. Wewe una uwezo wako, kila mtu ana uwezo wake. Brother, wewe si tukabidhi kazi yoyote, sisi tufanye hiyo kazi.
Mimi nilikuwa na wazo.
Ndio.
Nilikuwa na wazo pengine sababu ni Valentine na umefika, unataka kufanya kitu kikubwa. Mimi nadhani ungemchukulia hata gari.
Gari hata IST itapendeza. Unasema kweli gari brother umetoa wazo zuri.
Gari, eh?
IST itakuwa fresh.
Gari ni zawadi nzuri sana.
Tena
Na najua ataipenda.
IST itamfana, itampendeza.
IST kweli itamfaa kabisa.
Kwanza da kuna jua.
Kwa sababu itakuwa ni rare sana hii Valentine, najua vijana changamoto za maisha ya nini. Kumpa mpenzi wake gari itakuwa ni rare sana.
Ni kweli itakuwa kitu yani cha utofauti. Tununulie hata IST au Lumio Au hizo Vitz.
ST ndio inapendeza au vipi?
Brother, mbona unacheka ST?
IST umecheka.
Ah no, sicheki IST. IST ni usafiri mzuri. Ila sasa brother hela nayo.
Ah, brother mpunga upo.
Brother hela nayo. Yaani uhakika kununua gari nzuri upo. Kwa hiyo tunaenda tukaangalia gari nzuri tofauti na IST.
Ah, sasa hata tukisema tunanunua gari sasa hivi haiwezekani kwa sababu sasa hivi tayari usiku.
Muda ushaenda.
Hapo tununue zawadi yote haraka haraka tuendeni tupeleke. Sasa hivi gari ma process mara makadi uanze kuna nini nini kesho.
Hizi hivyo vitu siku hizi havipo brother. Siku hizi unafanya vitu chap chap. Usiku unaagiza gari yaani unamaliza kila kitu.
Kwa hiyo labda unahisi gari gani itafaa labda.
Ah, tunaweza tukachukua gari nzuri kwa sababu uhakika wa hela brother. Sio
Ah, issue sio hela, issue sasa hivi tayari usiku ushaingia, umeona? Mara tuanze kuhangaikia gari inaweza ikachukua mambo mengi na Valentine kabla.
Gari tunapata wapi sasa?
Twende tukanunue zawadi yote haraka tupeleke.
Kwanza hili jambo inabidi liishe leo leo. Au unasemaje kaka?
Siku hizi hayo mambo hayapo ndugu yangu. Siku hizi unaagiza gari saa hizi, unapokea gari saa hizi, kadi kila kitu. Yaani
Kweli eh?
Sa usiku, yani usiku tunaweza tukapata kila kitu usiku.
yeah.
Ah.
Sababu sasa hapo tunafanyaje?
Kuna wanangu nawafahamu.
Inawezekana.
Yeah, kuna jamaa anaitwa Turpa Motors TZ wako Sinza Palestina pale.
Ah, sawa, wako vizuri, mwisho hapo tunaanza kuagiza gari na kwa issue.
Uhakika. Sababu mimi mwenyewe siwezi kumuingiza brother chaka.
Mimi unanijua mimi sipendi masuala ya kona kona. Kama wanaeleweka fanya mawasiliano, kama haeleweki
Uhakika. Hebu ngoja, wait.
Ah, unapigia.
Uhakika wasije wakawa kasongo yeye hapa.
Eh bwana mtazamaji, brother anawapigia watu jamaa ambao anawaamini wanaouza magari ili gari ije. Leo hii kuna mdada anaenda kumiliki gari.
Yaani
Gari imekuwa la ghafla sana.
Imekuwa ghafla. Hata mimi kwangu imekuwa ghafla. Yaani watu wananunua gari kama nyanya sokoni.
wewe.
No.
Hello.
Ah, kaka.
Naam, habari?
Safi ni aje?
Popo, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa, karibu.
Asante. Sasa
Naam.
nina blaza yangu.
Ndio.
Na blaza yangu katoka Canada, ana kama siku 3 hapa.
Okay.
Alikuwa ana issue anataka mfanyie mpenzi wake.
Ndio.
Si unajua Valentine na nini.
Ah, mambo ya Valentine.
Yeah, anataka amsurprise mpenzi wake.
Ndio msimu wake, ndio msimu wake, eh?
Sasa alikuwa na wazo la kuchukua gari.
Ndio.
Sasa alikuwa anawaza achukue gari gani? Yaani wewe ndio utoe ushauri gari gani ambayo inaweza ikawa nzuri yani.
Mbona mtihani shehe wangu? Mimi tena nitoe ushauri? Hakuna gari yoyote labda msuggest kama yeye, kwa sababu unajua mtu na mpenzi wake anaweza akajua labda mwanamke wake anapenda gari gani.
No.
Unajua?
No, imekuwa ghafla sana.
Okay. Sasa hawa dada zetu bwana, kuna gari fulani hivi wanapenda, akikaa kwenye gari anakuwa ana muonekano ni kama vile hizi Mazda 65 au Anaconda, Harrier Anaconda.
Okay.
Ya, katika hizo gari mbili hizo ni nyama sana kaka, nyama sana.
Kuna anasema Mazda CX-5.
Mazda mimi binafsi si feel sana, labda kama kuna nyingine.
Harrier. Harrier Anaconda.
Yes,
Haya, Anaconda
Yeah.
Anaconda.
ni ile new model,
Yeah.
sawa. Na hisi hiyo itafaa, hamna shida. Yeah.
Anaona kama Harrier itapendeza zaidi.
Mazda naona imezoeleka sana sana.
Anaconda, eh? Sawa. Karibuni ofisini.
Muda saizi naona kama muda umeenda sana mpaka tuje huko na nini, mambo yatakuwa mengi.
Okay.
Okay.
Wao alikuwa ana wazo gani?
Kama unaweza kufanya delivery, yani iwe ni kitu ya leo leo yani.
Yaani anataka leo leo.
Mwelekeze kabisa, unanijua mimi nimenyoka, sipendi kona kona.
Yani
Sawa, inawezekana. Tunafanya delivery sisi mikoa yote tunafanya Tulpa Motors, sisi tunakuhudumia mpaka saa 4 za usiku. Sisi ofisi yetu iko wazi. Delivery tunafanya mkoa wote, sehemu yoyote unayotaka unaletewa gari. Kwa hiyo nyie mko maeneo gani?
Tuko maeneo ya Nyerere hapa Mikocheni.
Kwa Nyerere Mikocheni.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ni naam,
Bambata si unapafahamu? Bambata.
Bambata.
Mikocheni.
Yes, pembeni ya Vunja Bei, right?
Karibu na headquarter.
Napajua.
Ah, sasa issue nyingine tunajua ni zawadi tena Valentine na nini.
Naam. Ndio.
Nyie mnajua namna mnafanya.
Ah, mambo ya maua nini, mambo ya kupamba nini, ah, hiyo imeisha hiyo, tuachie.
Ah, okay.
Hiyo imeisha hiyo. Basi ila ngoja nifanye maandalizi na timba muda sio mrefu.
Kama muda gani? Maana
Kama tuseme kama nusu saa, maana nafanya maandalizi tu hapa ya maua nini, nakuja kama nusu saa nitakuwa hapo.
Ah, okay. Sasa issue nyingine,
Naam.
yani wewe arrange kila kitu.
Sawa.
Usiache keki.
Hii ni kila kitu nafanya, kila kitu.
Yaani wewe organize maua na kila kitu, lakini pia keki usiache.
Okay.
Ehe.
Basi haina noma, haina noma.
Ah, poa.
Imeisha hiyo brother, imeisha hiyo.
Ah, haina noma.
Haya bro, karibu.
Ah, uhakika mwana.
Kwa hiyo maana yake anachukua muda gani kuja?
Amesema kama nusu saa hivi au
Yaani hiyo gari inafika hapa sasa hivi leo leo.
leo leo.
Ai, hapa inakuja new model Anaconda.
Eh bana mtazamaji, kuna dada usiku huu anaenda kuwa mmiliki wa Ali ya Anaconda.
Watu ambao nawafahamu.
New model.
Watu wana hela kwenye dunia. Wengine tunazawadiwa maua, wengine ndo hatuna kabisa tu ma Valentines ya.
Gari inanunuliwa kama nyanya.
Sasa tajiri, mimi na swali kwako, samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Ikitokea vipi? Yani maanake tunapeleka zawadi unataka tukafanye challenge. Hakutaja manake. Au utaki mambo tupeleke tu zawadi aishi.
Ah, nahisi akinitaja itakuwa
Mimi nakushauri tukafanye challenge akutaje. Kwa sababu kama anatuma voice note kama hizo manake wewe uko peke yako, umeona?
kweli eh?
Kwa hiyo tukaenda kufanya challenge pale tukufiche, tumfunge kitambaa.
Yeah.
Kunasikia kuna mambo ya keki, si ndio?
Yeah.
Ujue
Ije keki ikata afu baadaye akutaje, anaamini gari amepewa na nani?
mimi nilikutafuta wewe kwa sababu najua hizi kazi unaziweza.
Hamna shida, limeisha.
Kwa hiyo kwa kuwa si huyu kashaagiza,
Ndio.
vitu vingine malizana navyo wewe tuone tunafanya.
Hamna shida. Yaani hiyo tukio, maana mimi nilikuuliza ndo maana nilikuuliza anakaa mitaa gani? Basi inabidi tuende au?
Ah, sawa, hiyo mitaa naweza nisihitaje, lakini tutanyooka tu moja kwa moja.
Bana brother na wasiwasi sana brother, sio wasiwasi tajiri.
Vijana.
Au sio napenda vijana.
Yeah.
Vijana wako mbona wewe? Au hizo ngoma msikilizi huko.
Ah, tunasikiliza lakini
Sawa bwana.
endelee na mambo mengine.
Sawa bwana, hamna shida brother. Bana tunasubiria gari linakuja kutoka wapi?
Yeah.
Tulpa Motors TZ.
Jamaa unapenda matangazo, unapiga matangazo ya bure kwenye kipindi changu eh.
Yaani wapi?
Inabidi utoe chochote kitu.
Location wapi?
Wanangu lazima niwape shavu.
Brother, ndugu yako au ndo mambo ya tajiri pembeni lazima awe na mtu.
Ukiwa mpaka nimeongozana naye basi jua ni mtu ambaye namwamini.
Huku maana ndio sijakataa unamwamini.
Yeah.
Yaani huku Bongo huku tuna kitu fulani kama hujakijua nataka nikujuze.
Okay.
Tajiri yoyote yule usicheke.
Ah.
Pembeni hivi anakuwa na mtu, kuna jina fulani unamuita sitaki kutaja hapa. Ila ndo huyu ndugu yako au ndo yule mtu.
Au ndo yule mtu?
Basi tuishie hapa mtazamaji, tunasubiria gari lifike tuone nini kitatupa na bosi hapa. Bana mtazamaji, hatari. Karibu sana bosi.